Trans Nzoia County.
Now from Trans Nzoia County, let's head to Malindi, where Malindi town and its surrounding areas are set to experience a surge in road development activities following the launch of an aggressive road construction and maintenance project by the Kilifi County government. Now, the road projects are divided into two categories. Urban roads will be upgraded to bitumen and cabro standards, while suburban roads will be improved with murram. According to the County Executive Committee member for roads, Catherine Kenthage, the county government has already procured road graders, caterpillars and rollers for maintaining earth roads.
Bila shaka umekabidhiwa mwanakandarasi kwa jina la SS Meta.
Mkakati wa pili, kuhakikisha kuwa tunapunguza pia programu yenyewe ni kuhakikisha kuwa.
Upande wa barabara, barabara zimefanywa, imetajwa, sitaki kurejelea kwa sababu Kijiwe Tanga, ile barabara ya lami itainua uchumi zaidi.
Tunawawazia mema hapa Malindi Town na Shela. Mtaona kwamba tumebadilisha mfumo kiasi na tumeazimia kwamba polepole tuziondoe zile barabara za mchanga za mara, tuanze kuzibadilisha na barabara za kabro na itakapowezekana lami pia.
Najua matatizo ya barabara ya Kosovo, mheshimiwa hakueleza in details. Barabara ya Kosovo ni katika ile miradi tuliyoipata pending, ina pending bills. Tumeandikiwa bili tulipe milioni 20, ukienda kuangalia barabara ni mchanga. So katika zile barabara tumerecover, tumehakikisha zimejengwa, lakini nafikiri wakandarasi walikuwa wamepewa kazi wakati uliopita. Kwanza ujue walikuwa wanataka tuwalipe hata bila kuweka makaa pale kwa ile barabara.
All right, and now let's talk Miraa, where Miraa and Muguka.